Serikali ya upande wa mashariki nchini Libya imesema zaidi ya miili 5300 imehesabiwa kwenye mji wa Derna baada ya mji huo kukumbwa na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Daniel, na kwamba idadi hiyo inaweza ikaongezeka maradufu. Kwa upande wake Moroko nako, Mfalme Mohamed wa Sita amewatembelea baadhi ya majeruhi wa tetemeko la ardhi ambalo lilipiga nchini humo wiki iliyopita na kusababisha vifo vya takriban watu 2900. Grace Kabogo anatuarifu zaidi kuhusu majanga hayo ya Libya na Moroko.
Nchini Libya, waziri anayehusika na usafiri wa anga katika serikali ya mashariki ya Libya, Hichem Abu, amesema mawimbi ya bahari yamekuwa yakiipeleka ufukweni baadhi ya miili. Amesema timu za uokozi zimekuwa zikifanya kazi usiku na mchana kuitafuta miili mingine ambayo imetapakaa mitaani na ile iliyokwama chini ya vifusi. Shirika la Umoja wa Mataifa la wahamiaji IOM limesema zaidi ya watu 30,000 wameyakimbia makazi yao kwenye mji wa Derna ambao wameathiriwa zaidi na kimbunga hicho. Kwa mujibu wa IOM, inafahamika pia watu wengine 6,085 wameyakimbia makazi yao kwenye miji mingine iliyokumbwa na kimbunga ikiwemo Benghazi. IOM na washirika wake wanaratibu shughuli ya kupeleka mara moja dawa na vifaa vinavyotumika kuwatafuta na kuwaokoa watu pamoja na wafanyakazi kwenye maeneo yaliyoathiriwa. Aidha, mjumbe wa shirikisho la kimataifa la Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu IFRC nchini Libya, Tamer Ramadhan, amesema zaidi ya watu 40,000 wameyakimbia makazi yao kwenye mji wa Derna. Ramadhan amesema wana timu mbili ambapo moja inaratibu juhudi za kutoa misaada.
We have a team from the Turkish Red Crescent on the ground.
Tuna timu ya Hilal Nyekundu ya Uturuki. Hivi karibuni tutakuwa na timu ya Hilal Nyekundu kutoka Kuwait. Pia tunapeleka timu ya wataalamu wa IFRC kuwasaidia wenzetu wa Hilal Nyekundu ya Libya kutathmini usimamizi wa operesheni kwenye maeneo yaliyoathirika.
In the assessment operations on the ground.
Kwa mujibu wa Ramadhan, pia mashirika ya misaada na masuala ya kiutu yatatoa ombi la kimataifa hivi karibuni kwa lengo la kusaidia kufadhili mahitaji makubwa huko Derna na miji mingine iliyoathiriwa na mafuriko mashariki mwa Libya. Umoja wa Mataifa kwa upande wake unakusanya misaada kwa ajili ya watu walionusurika na mafuriko hayo na kwamba umoja huo unashirikiana na watu ndani ya Libya na washirika wake wa kimataifa kupata msaada wa dharura wa kibinadamu utakaopelekwa katika maeneo yaliyoathirika nchini humo. Wakati huo huo, Mfalme Mohamed wa Sita wa Moroko jana aliwatembelea baadhi ya majeruhi wa tetemeko la ardhi ambalo lilipiga nchini humo wiki iliyopita na kusababisha vifo vya takriban watu 2900. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti kuwa Mfalme Mohamed wa Sita aliitembelea hospitali ya chuo kikuu cha Marrakesh na kuonyesha mshikamano kwa taifa lake, ambapo pia alichangia damu. Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema hakuna haja ya kuendelea kwa mjadala kuhusu hali ya uhusiano wa Ufaransa na Moroko kuhusu suala la misaada kwa wahanga wa tetemeko hilo la ardhi. Moroko haijakubali msaada wowote wa Ufaransa, hali inayozusha maswali kuhusu mvutano baina ya serikali hizo mbili.